Mzungu kawakimbia.
Manake hata mimi baada kuona ile clip ya juzi Zanzibar sijaelewa shida ni nini, iko wapi, lakini naye mwenyewe kuna page yake alivyoandika vile na mengi yanazungumzwa, lakini kama kiutaratibu kwa mimi ninavyoona mimi hapo mtazamo wangu amekosea. Hata kama kuna tatizo lilikuwa ilipaswa ukae chini na uongozi ambao ulikubaliana nao mwanzo, muone kuna shida gani. Kama muona yale ambayo mliokubaliana haieleweki, ndio unazungumza nao, lakini haipaswi uende kwenye grupu la wachezaji ndio uandike yale mambo. Tulisikia media anaongea, anasema alituma kwenye grupu la wachezaji. Hiyo sio vizuri, lakini na imani viongozi wa Simba wana busara, watazungumza naye, watamalizana vizuri tu.
Vizuri tu.
Vizuri tu, itaisha vizuri tu kwa amani.
Wanasemekana kwamba wamesema kwamba kuna kesi ambayo itafunguliwa.
Ukivunja mkataba wa mtu sehemu yoyote tu, sio tu kwenye mpira, kokote hivi, lazima kuna makubaliano ambayo nyinyi mliowekeana. Kwa hiyo ina maana kama wewe umeenda kwenda kwa yale makubaliano, lazima sheria ifuate.
Sasa mzungu kakosea wapi hapo? Na ikiwa akiangalia nafasi ya kucheza hapati, na wakati yeye alitegemea kija ataanza kwenye kikosi cha kwanza.
Unajua unapokuja Simba kuna watu wana uwezo, watu wana uwezo mkubwa. Mzungu sio mbaya, mzungu mzuri, sema yeye alikuwa na haraka. Haraka yake nayo ndio hiyo ambayo inayomponza. Ilipaswa yatulie, aelewe pale kuna kocha mpya kaja Mgunda ana watu wake na pia ni mchezaji. Yule Zolamu alikuwa ni mtu ambaye muda mwingi anampa nafasi. Mgunda sio kama alikuwa anambania, hamna. Mgunda naye lazima alikuwa unaona kadi zile naye anampa nafasi. Sema tu naye haraka zake, na sijajua akachukua maamuzi yale binadamu, labda ana vitu vyake mwenyewe, na maana akaona hapafai aondoke zake.
Kwa hiyo mnaenda FIFA.
Sijajua uongozi, unajua
Mnaenda FIFA, mnaenda CAF.
ndio maana sema sijajua uongozi, unajua uongozi hii timu ina uongozi bwana. Hii timu inafanya ina uongozi. Sasa sijajua uongozi wenyewe hii swala.
Lakini kisheria si kwamba si lazima akafanya kosa, kama ni kosa kweli si lazima muende mkashtaki.
Akifanya kosa kafanya kweli. Sasa ndio maana sasa uongozi wenyewe wana utaratibu wao ambao wenyewe wanaujua. Na imani watakaa nao chini watamaliza tu vizuri tu, haina shida hiyo.
Kama mnaenda kumshtaki lipi hapo? Kugeuka Mandonga, kupigana kule Zanzibar ama akakimbia kambini?
Unajua kama ile clip ambayo imeenea sana ile yeye na Okra sijui yule Oprah yule baada ya kugombana ni vitu vya kawaida kwenye wachezaji ambao mnakaa pamoja sehemu yote, hata maofisini watu pia kuna muda kuna kauli watu wanapishana, jambo la kawaida. Lile ambalo lilitokea lile ni jambo la kawaida. Mimi hata mimi kwangu mimi naona kitu cha sio cha kufanya kama labda ndo aondoke kwa ajili ya nani ya hilo, hakuna. Yeye tu mzungu ana mambo yake na vitu vyake ambavyo kaviona Simba labda hawampi kama aondoke zake, lakini amani sheria itafuata mkondo wake.
Okay, Rogers, tunaelekea sasa kwenye michuano ya kimataifa baada ya mechi ya kesho kutwa. Baada ya hapo tunapanda ndege kuelekea kule Angola. Simba hii ya Juma Mgunda unahisi itaweza kwenda kupata matokeo kwa maafande? Maana wale Di Agosto wale ni maafande, ukumbuke.
Mimi sina shaka na timu yangu, lazima ni kauli kila siku naongeaga. Mgunda kapewa timu juzi juzi tu hapa. Mgunda kaenda away kapata ushindi, kaja kaenda away kapata ushindi, nyumbani kapata ushindi. Tumeona game za majaribio Zanzibar yote kapata ushindi. Na huko unapokwenda game itakuwa sio rahisi sana. Unajua naye pia ile ni timu nayo pia imejipanga nayo. Lazima nayo ina nafasi pia ifuzu. Game itakuwa ni ngumu. Lakini kwa imani ya timu yangu, kikosi changu kilivyo, tutapambana. Inshallah Mungu akita neema zake pointi tatu kule zitapatikana tu.
Wapo watu ambao wana mashaka, wana wasiwasi na kikosi cha Simba vile kilipo. Wanasema kwamba kuna wachezaji ambao kama kiwango chao bado hawakionyesha, na wapo ambao wanaenda mbali zaidi wakiamini kwamba moja kati ya usajili bora kabisa ambao Simba ameufanya msimu huu ni Moses peke yake.
Unajua ndio maana kuna kauli yangu nasema kila siku, kuna watu wa mpira na kuna watu sio wa mpira na kuna watu ambao wana lolote mtu anaweza akaongea. Mtu yote ambaye anasajiliwa Simba ni mzuri. Yeyote unamwona pale ni mzuri. Phiri ana ubora wake, Okra ana ubora wake, Chama ana ubora wake pale. Kila mmoja, Shabana ana ubora wake, Ashimano ana ubora wake. Ina maana kila mmoja ni mzuri katika kwenye timu. Mimi nasema timu yote kwa ujumla ni nzuri. Hata huko tunapokwenda kwenda kupambana huko Angola, na imani timu itapambana, itapigania na matokeo yatakuwa mazuri tu. Na uzuri wa Moses Phiri kila mtu anaujua, kila mtu anaujua, sio siri. Phiri toka je pale anaonyesha kiwango kikubwa sana sana sana.
Kwa hiyo matokeo mnapata.
Atapata.
Mtani wako tarehe 8 anaanzia nyumbani. Na unamuonaje mtani wako kuelekea mechi hizo?
Wale ndio shughuli ishaisha.
Shughuli ishakwisha.
Shughuli imeisha vipi?
Hata leo nilikuwa naangalia press ya leo ya mdogo wangu Ali Kamwe, alikuwa hii swala akalizungumzia sana jana juzi katika press zake, nilikuwa naangalia anaongea kwa unyonge na yeye anaelewa kwa nini anaongea kwa unyonge, anajua pale ndo shughuli imeshaisha pale. Hivyo kwa akili yako na mtazamo wako, Yanga anaweza katoboa pale? Haiwezekani. Haiwezekani.
Kivipi?
Yani haiwezekani. Mimi naweka chochote kile ambacho mimi nataka mimi niweke.
Na wakati wana kikosi kizuri, wana hamasa nzuri, ndio wanakwambia fedha ipo.
Ile timu unaionaje ile timu? Unajua ile timu imesajili vizuri sana. Angalau wachezaji wao bado wageni lakini ni wazuri. Wewe angalia tu game na Simba tulicheza nao kule, wakatupiga goli moja. Angalia ile pressure ilivyo pale. Yanga anaweza kutoboa pale. Mimi nakwambia tu hapa tarehe 8 saa 9 ndo game yao. Hapa anapigwa na kule anapigwa, shughuli imeishia hapo, turudi katika NBC.
Acha masiara.
Mimi nakwambia hivyo mjomba.
Yanga hii kama endapo Yanga ikipata matokeo hapa na akafuzu kwenye hatua hii akaingia makundi, wewe utafanya nini?
Yanga hii akina Mayele. Mimi nataka mimi ni hadi nini?
Tuahidi kitu hapa.
Mimi nitatoa 200,000. Nitakupa nyinyi hapa mnaonioji.
Hiyo ahadi ndogo sana. Tunataka ahadi kubwa. Wewe mwana Msimbazi utafanya nini?
Sawa, mimi nitatoa 500,000.
Upo kweli tukufuata?
Mimi yes, no, muda mwingi namba zangu mnazo, na mimi hata kama mkitaka niweke namba zangu hadharani watu wazipate wawe nazo, naweza nikazitaja hapa.
Kwa hiyo
Mimi natoa 500,000. Yanga afuzu, mimi nakwambia.
mtazamaji, kama unavyosikia, endapo Yanga ikifuzu 500,000 inatoka kwa sisi ambao tunamuoja hapa. Maiki ziko 4 hapa.
Sawa, nitafuteni. Mimi natoa hadi mimi bwana, sijui nyewe mshike ngapi mtagana.
Inakuja shilingi ngapi hapa?
Mimi mtu wa Mungu, mimi natoa ahadi kweli hiyo. Yanga akifuzu hawezi kufuzu.
Ndugu zangu, inabidi tuiombee sana Yanga ishinde ili mradi hii hela tuipate.
Nakwambia hivi, mimi nitafuteni namba zangu za simu ninazo, siwezi mimi
Sisi tutamfuata.
nilishatoa ahadi mimi na Makame. Kama kuna video moja mlikuwa mnaionaga Makame wa Yanga yule, hivi tulikuwa tunafanya interview naye. Makame akasema anatoka kiasi kadhaa na mimi kiasi kadhaa. Mimi nikashinda ile game. Sema ndio rafiki yangu tukaona tukamalizana mimi na yeye, tukakutana mimi na yeye tukamalizana vizuri tu. Anajua mwenyewe jinsi gani tulivyomalizana. Na mimi natoa ahadi Yanga hawezi kufuzu.
Wewe uweze kusema kwamba bwana ikifuzwa niite mbwa.
Hiyo kauli nzito, lakini niliona anasema
Hutaki kuitwa mbwa ndugu yangu?
hawezi kufuzu.
Wewe unakataa kuitwa mbwa.
Sawa. Hiyo kauli hiyo kaongea kakaangu na nili nani, siwezi pase milioni, siwezi nikanili nikafundisha yeye kaongea na mimi natoa hadi ya hela tu. Mimi natoa hadi ya hela basi.
Kwa hiyo hela yetu ipo.
Ipo pale pale. Mimi nitafuteni.
Sio unakimbia ndugu yangu.
Hamna, mimi nitafuteni, usijali.
Kuna watu wanaahidi hapo wanakimbia watokee tena uwanjani.
Nitafuteni, mimi natoa hadi hiyo, nitafuteni. Wala usijali. Wala usijali. Yanga hawezi kupita pale. Apiti hata kwa nini hawezi kupita pale.
Juma Mgunda, mechi 5 toka ajiunge na Simba Sports. 3 za kimashindano, na maanisha 2 za mechi ya mashindano ya kimataifa, 1 ya ligi, 2 za kirafiki pale Zanzibar. Hajapoteza mechi yoyote.
Kwanza mimi nampa hongera sana. Unajua kapewa timu wakati muda mfupi sana. Kajitahidi sana sio siri. Mechi ya kwanza akafanyia kwa away wapi zote tumeona hamna hata game moja alitoa draw, hamna hata game moja aliyopoteza. Kwa hiyo nasema hivi, na maana ni kocha mzuri ambaye kadi simu anazidi kwenda timu anazidi kuizoea na kikosi anazidi kuelewa timu yake ifanyeje. Inshallah na imani mpaka leo kaanza vizuri. Sisi wana Simba tunamwambia heri aendelee huu mwenendo wake huu uendelee hivyo hivyo, na mechi ya na Jumapili na Dodoma Jiji pia tuweze kushinda na kwa klabu bingwa tuweze kushinda vile vile.
Zengo anaenda Yanga.
Hata aende Mtibwa, lakini yeye kwanza atulipe ndo aende kokote anapotaka kwenda huko.
Bwana, mimi nasema ndugu yangu, kama tumepiga stori nyingi sana, kwa tusubirie mechi baada ya mechi ya kesho kutwa utakutana pale Taifa siku ya Jumapili. Labda hiyo mechi hiyo ambayo mnaenda kucheza, kuna kitu gani cha kuzungumza dhidi ya Dodoma Jiji?
Mechi itakuwa nzuri. Wana Simba waje waone burudani, ushaelewa? Tumejipanga kupata pointi 3. Ina maana lazima tupate pointi 3 ili tuweze kukaa katika gipu nzuri kwenye msimu wa ligi. Na timu yetu ilivyo, na kutokana na jana tu umetoka Zanzibar, na imani Dodoma Jiji atakufa tu kwa vyovyote vile.
Mechi ya msimu ulioisha ambao mlicheza pale Dodoma, Dodoma Jiji aliahidiwa endapo akimfunga Simba anapewa milioni 15, akidraw milioni 10. Mechi hii atawekewa dau hilo kuhakikisha anaivimbia Simba. Wana Simba, madau hayo ambayo anapewa Dodoma Jiji zidi yenu.
Sio hao tu, unajua kila game ya Simba, sio huyu, sio Dodoma Jiji tu. Kila game ya Simba, mimi nasemaje hivi, hawa wadau ambao wanaahidi hizi hela, basi wawage wanaahidi hata kama akicheza na Kagera na sijui na Mtibwa na nani, watoe hizo ahadi. So hadi mechi moja tu haite mantiki kabisa. Yaani sio kwa nini mechi za Simba tu ndo watu wanakuwa wanaahidiwaga, lakini mechi zingine uone ahadi hizo. Sisi hawa wachezaji hawa sisi marafiki zetu tunajua namba simu tunazo, tunakutana nao simu zetu huko wapi wapi, wanatuambia game moja tu za Simba ndo hela, lakini game zingine hamna hela. Kwa nini hivyo? Wanakuwa hivyo wanafanya hata wenyewe wanakosa morali. Na game ya kesho kutwa waweke hata milioni 50 watafungwa tu.